Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Asalamu alaikum jamia. Kama mwalimu alivyotangulia kunitambulisha, naitwa Joseph Ali Chikawe. Mimi ni mchungaji wa kanisa halisi la Pentekoste Tanzania. Tuko Tegeta kule mtaa wa Wazo, mtaa wa Mivumoni, kata ya Wazo. Nilifurahi sana niliposikia kuna mada hiyo ya kwamba manabii wote walikuwa Waislamu, lakini nimemshangaa mwalimu amekuwa mwinjilisti mwenzangu.
Amen.
Nimefurahi katika hilo.
Amen.
Hakuna ushahidi katika Qurani, hakuna ushahidi katika hadithi. Ameenda kusoma Bible aya nyingi, kaenda kuhubiri Injili na akawa anataja dini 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 dini, isipokuwa Uislamu tu anataja mdomoni mwake yeye.
Amen.
Hatuoni neno Islam katika Bible. Alikuwa anasoma habari za Musa na wengineo, lakini wale wengine, ngoja nitaje kwanza dini yao, maana alikuwa anauliza dini. Galatia 1:13.
Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 13.
Wale habari ulizokuwa nasoma za akina Musa na wengineo, hiyo ndio dini yao.
Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 13, Biblia inasema, maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi.
Ndio, ndio. Mmesikia mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi. Ndio maana kwenye ufafanuzi uliokuwa unausoma pale awali hakuna neno Islamu nalolipata hapo. Maandiko haya yanaandikwa Muhammad hajazaliwa, Qurani haipo, Uislamu haupo.
Haupo.
Biblia inaandika Galatia 1:13 kulikuwa na dini ya Wayahudi. Sasa nashangaa wakati mara nyingi tunapojadiliana na Waislamu hawana utetezi kwenye vitabu vyao, lazima warudi kwenye Biblia. Hajatoa ushahidi manabii wote walikuwa Waislamu. Mimi namsubiria hapo tu, mashahidi wote walikuwa Waislamu, manabii wote walikuwa Waislamu, namsikia yeye kwenye kinywa chake. Alafu analeta habari za ukafiri na nini, sijui na kuhusu ndio Uislamu wenyewe. Hebu kwanza twende, kabla sijaendelea sana, twende Qurani sura ya 6 aya 41, tusomee sura ya Anam, sura ya wanyama kwa Kiswahili, aya 41, alafu tutaenda kutupatia ya ndio ndio.
6:41 Surat Al-Anam, sura ya mnyama, inasema, bali yeye ndiye mtakayemuomba,
Bali yeye ndiye mtakayemuomba,
naye atakuondoleeni mnayemuomba,
naye atakuondoeni mnayomuomba,
kukuondosheni akipenda,
kukuondosheni akipenda, yani yale mnayomuomba,
naye ni yale ya kidunia, si ya kiakhera,
yale ya kidunia sio ya kiahera.
na mtasahau mnaowashirikisha na Mwenyezi Mungu.
Ukasahau na kushirikisha Mwenyezi Mungu. Endelea ufafanuzi, tupo ufafanuzi.
Haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo
Haya inaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo
walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uweza wa Mwenyezi Mungu
walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uweza wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa, kuliko hawa,
kuliko hawa, kuliko hawa, kuliko hawa Waislamu wa zama hizi.
kuliko hawa Waislamu wa zama hizi. Waislamu wanaomba mizimu, makaburi na majini na deshi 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 deshi.
Wanaomba mizimu na makaburi na majini na dash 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 dash.
Yaani Waislamu makafiri wamezidi kuliko makafiri wa wakati ule. Kaka yangu, sio mada, mada sio ukafiri. Nimejibu tu uliposema, ulipokuwa nasoma kitabu sijui Wakristo makafiri na nini, kumbe Qurani inatuelekeza kama wewe unasema Wakristo ni makafiri, wana afadhali kuliko makafiri nyie. Yaani Wakristo wale uliosema makafiri wana afadhali kweli kweli kuliko makafiri nyie. Nyie ndio mmezidi kabisa ukafiri.
Amen.
Mada yetu sio ukafiri, mada yetu sio kusujudu, mada yetu ambayo nyinyi mmeichagua, manabii wote walikuwa Waislamu. Sijapata ushahidi wa manabii kuwa Waislamu, unanisaidia kwenye Bible iliyoandikwa kabla ya Muhammad, kabla ya Qur'ani, kabla ya Uislamu. Imeandikwa hiyo. Sasa na mambo na maneno manne nataka nitoe ufafanuzi.
Amen.
Nina maneno manne. La kwanza na neno abadia. La kwanza neno dini. Neno dini watu wengi hawajalielewa. Neno dini watu wengi wanalichukua tu kama lilivyo. Hakuna dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Wewe mbele yako dini yako ipi? Uislamu dini ya Mungu. Wewe dini yako dini gani? Sasa neno dini ni neno la Kiarabu.
Lenye maana mbili, utatafuta Kiswahili, kamusi ya Kiswahili, tafute kamusi ya Kiswahili. Ili neno lina maana mbili. Maana ya kwanza ni imani ya mahusiano ya kiroho baina ya mwanadamu na Mungu, na maana ya pili ni njia ya kumwelekea Mungu. Kwa maana hiyo hakuna mwanadamu aliyekosa dini duniani.
Amen.
Isipokuwa wewe utasema dini yangu ndio tunatafuta hapa, dini yangu mimi ndio ya kweli, dini yangu ndio ya kweli. Hilo neno dini, naomba watu walielewe, maana yake ni imani ya mahusiano ya kiroho baina ya mwanadamu na Mungu. Tanzania tunazo dini kama nne. Kubwa ya kwanza ni Wakristo, inafuata Waislamu, wanafuata Wahindu, wanafuata wapagani. Upagani nayo ni dini na ndio asili ya Uislamu, upagani. Uislamu asili yake upagani wa Maka. Ambao tunaweza tukapata wakati sio mada ya leo, lakini tunaweza tukapata.
Amen.
Sasa nataka nitoe tafsiri ya neno jingine. Kuna maneno mengine matatu ambayo Wakristo na Waislamu pengine hawajaelewa, na kipindi kizuri cha kueleweshana. Neno la kwanza neno Kristo. Alafu neno la pili Mkristo. Neno la tatu Ukristo. Hayo ni maneno matatu yenye maana zake. Kristo, Mkristo na Ukristo. Nenda kwanza Samueli wa kwanza, kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 2 mstari ule wa 10, alafu tupate maana ufafanuzi ya neno Kristo. Alafu baada hapo nikikuelewesha utanielewa.
Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Washindanao na Bwana watapondwa kabisa.
Ndiyo.
Toka mbinguni yeye atawapigia radi.
Ndiyo.
Bwana ataihukumu miisho ya dunia, naye atampa mfalme wake nguvu na kuitukuza pembe ya masihi wake.
Ndiyo. Ndiyo. Sasa nenda kwenye ufafanuzi kwenye maana hilo neno chini yake.
Neno hili masihi kwa Kiebrania maana yake ni mti wa mafuta
Neno hili Masihi ni kwa Kiebrania. Kiswahili chake ni mtiwa mafuta
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii.
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii.
Kwa Kiyunani ni Kristo.
Kwa Kiyunani ni Kristo. Kiebrania Masihi, Kiswahili chake ni mtu aliyewekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe nabii, ili awe kuhani au mfalme. Wagiriki wanaita Kristo. Maana ya neno Kristo. Kwa hiyo Waislamu mara nyingi sana wanasema Yesu ni nabii, Yesu ni nabii. Maana yake wanasema Yesu ni Masihi, Yesu ni Kristo. Sasa maana ya pili ya neno Mkristo. Neno Mkristo, nenda pale Marko 9:41.
Marko
41, Mkristo hapo tupate Mkristo.
9 mstari wa 41.
Ndio.
Marko 9:41, Biblia inasema hivi.
Namshukuru.
Biblia inasema, kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji,
Kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji,
kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo,
kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo.
nawaambia, amin nawaambia, hatakosa thawabu yake.
Nawaambia ndiyo. Muislamu, ukinipa mimi maji kwa sababu mimi ni mtu wa Kristo, unayo thawabu kubwa. Lakini Muhammad anakuambia usinipe maji ili upotee, usipate hiyo thawabu. Mimi ni mtu wa Kristo. Kwa nikisema mimi Mkristo, maana yake mimi ni mtu wa Kristo, mtu wa Yesu, mali ya Kristo. Ndio maana ya neno Mkristo. Kristo ni mpakwa mafuta, wafuasi wake wataitwa mali yake. Kwa hiyo katika Biblia manabii wote ni mali ya Yesu Kristo, tutatoa ushahidi.
Amen.
Maana ya tatu, neno la tatu, Ukristo. Ukisema aya gani Ukristo dini, unauliza tabia za kinabii, tabia za kikuhani, tabia za kifalme. Aya gani tabia za kifalme, tabia za kinabii, tabia za kikuhani ni dini? Ndicho unachouliza. Kwa hiyo kama huyu amewekwa mafuta ili awe nabii, tabia zake amenipa mimi niishi vile Mungu anavyotaka na nabii anavyofanya ili nipate kumcha Mungu sawa sawa. Na kwa sababu hiyo unaniulizia tabia zangu za kinabii, tabia zangu za kifalme, tabia zangu za kikuhani. Kuhani, makuhani kwa watumishi wa Mungu. Nilikuwa nataka utoe uelewe maneno hayo. Huyu anahangaika hangaika, mwalimu wenu anajifunza huyu. Nimemsikiliza tangu mwanzo, katoa aya mbili tu kwenye Korani, Amejifunza aya nyingi za kulumbana kwenye Biblia. Lengo lake alumbane kwenye Biblia. Namshukuru Mungu wangu Yesu ametupa nafasi ya kufundisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Matendo ya Mitume 7:37.
Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 37.
Ndiyo.
Biblia inasema, Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli.
Ndiyo. Musa huyo. Rudia.
Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli,
Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu.
Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Ndiyo. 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 38.
Inasema yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani.
Ndiyo. Musa alikuwa katika kanisa jangwani. Sasa wewe ukija utuonyeshe Musa alikuwa msikitini kwa mujibu wa Bible. Na huo msikiti usio wa Wayahudi, sema msikiti wa Waislamu, tuone neno Uislamu pale. Musa alikuwa wapi? Kanisani. Wewe umesoma vitabu vitano vya Musa. Kumbe wakati unasoma vile vitabu vitano vya Musa, Musa yupo kanisani, hakukaa msikitini.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hoja ya kwamba manabii walikuwa Waislamu imetoka kwenye kinywa chako, haikutoka kwenye kitabu chochote.
Amen.
Ukija kwenye dakika zako 10 ndio nasubiri sasa maandiko yathibitishe. Sasa twende kitabu kile cha Wakorinto, kitabu cha kwanza cha Wakorinto sura ya 10, nisomee kuanzia ule mstari wa 3.
Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 3 inasema, wote wakala chakula kile kile cha roho,
Ndio, ndio. Wote wakala chakula kile kile cha roho,
wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho,
wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana
kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata,
waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba
na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
ule ulikuwa ni Kristo. Wana wa Israeli wako jangwani, Musa yuko kanisani, wanaunywea mwamba wa roho uliokuwa unawafuata. Biblia inatuambia mwamba ule ni Kristo, kwa maana ya Yesu. Huyo Kristo ni mwingi, sio mwingine.
Amen.
Kwa hiyo wote walikuwa watu wa nani?
Wa Kristo.
Wa Yesu. Kitabu cha kwanza cha Petro 1:10.
Waraka Petro kwanza
Ndio.
1, Petro kwanza 1:10, Petro kwanza sura ya kwanza mstari wa 10, Biblia inasema hivi: katika habari za wokovu huo
1:10. Ndio. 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 Katika habari za wokovu huo,
manabii walitafuta tafuta
manabii walitafuta tafuta
na kuchunguza chunguza,
na kuchunguza chunguza,
ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
walitabiri habari za neema itakayofikia ninyi.
Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo
Wakatafuta ni wakati upi, ni wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo.
aliyekuwa ndani yao.
Hakuna nabii aliyetoa unabii asiye na Roho wa Kristo ndani yake. Kila nabii aliongozwa na Kristo, kila nabii alisema maneno ambayo Kristo alitaka yaseme, kama tunavyoona pale jangwani, Musa yuko kanisani na Roho na Kristo anawafuata pale jangwani. Tumepewa Petro anatuambia pia manabii wale wote hawakuhubiri, hawakutoa unabii bila Roho wa Kristo kuwa ndani yao. Kristo Yesu ndio alikuwa anawaongoza. Mathayo 23 utasoma mstari wa kwanza afu ruka nenda 34.
Mathayo 23 mstari wa kwanza alafu wa 34, Biblia inasema, kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema,
Afu ruka nenda 34. Ndio. Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, 34.
kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu
Kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi.
manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua.
Inatosha. Yesu anasema mimi natuma kwenu manabii. Ndio maana Biblia inasema manabii wote walikuwa mali ya Kristo, manabii wote walikuwa wa Kristo, hawakutoa unabii pasipo Roho wa Kristo kuwa ndani yao.
Yes.
Yesu anasema mimi ninatuma kwenu manabii na waandishi na wenye hekima. Kuna waandishi wako hapa leo wametumwa na Yesu, wanaturushia haya matangazo yetu, wanarusha. Waandishi wako hapa wametumwa na Yesu.
Amen. Amen.
Kwa Yesu ndio kuliko toka hekima na elimu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen. Amen.
Sasa naomba mnivumilie ndugu zangu Waislamu mnaonisikiliza, mlioko hapa na mnaotuangalia kwenye mtandao.
Wakristo duniani kote wanatambua na wanaamini Muhammadi ni nabii wa uongo. Ndio maana huwaoni msikitini. Safari hii kuna ibada ilikwenda pamoja, au Kwaresima au Ramadhani. Kama ingelikuwa tuna Mungu huyo huyo mmoja na dini ni ile ile kama huyo alivyosema, ni uongo uliotajwa kwenye Qur'ani. Nimekuopeni dini ile ile. Kama dini ile ile tungefunga Ramadhani wote. Kama ingekuwa dini ile ile mwezi wa Ramadhani wote tungefunga Ramadhani wote. Kama ingekuwa dini ile ile sisi sote tungekuwa tunaelekea macho yetu liliko jiwe jeusi Ajwari Aswadi Maka. Sasa Muislamu anaabudu tu jiwe jeusi Ajwari Aswadi. Huwezi kufanya ibada bila kuangalia jiwe liliko. Misikiti yote lazima iangalie kule. Kama ingelikuwa ni hivyo, na sisi makanisa yetu yote tungekuwa tunaangalia huko. Tunaamini hivyo Kristo. Naomba uwe mvumilivu. Ufunuo 22:13.
20
22:13 Ufunuo.
Ufunuo Yohana sura 22 mstari wa 13.
Ndio.
Biblia inasema hivi. Biblia inasema
Sikilize Yesu anasema.
mimi ni Alfa na Omega,
Yesu anasema mimi ni Alfa na Omega,
mwanzo na mwisho,
mwanzo na mwisho,
wa kwanza na wa mwisho.
wa kwanza na wa mwisho. Maandiko haya yanaandikwa min kabrika Qur'an, min kabrika Islam din, min kabrika Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yesu kishasema mimi wa kwanza na ni wa mwisho. Wa kwanza kwa sababu gani? Tumeona pale amesema anatuma manabii. Yeye ndiye wa kwanza, manabii wote walitumwa na yeye. Matendo ya Mitume 10:42. Samahani, tutaenda, tuna dakika 10 zimebaki, tutafika mbali.
Amen.
Leo 10:42 Matendo ya Mitume. Sasa akija mwingine baada ya Yesu ni wa uongo. Yesu kishasema mimi na wa kwanza tena ni wa mwisho. Ehe.
Matendo ya Mitume 10:42.
Ndio.
Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia
Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia
ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu
huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu
awe mhukumu wa wahai na wafu.
awe mhukumu wa wahai na wafu. 43.
Huyo
Huyo
manabii wote
manabii wote humshuhudia
humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi.
kwamba kwa jina lake kila mwaminie. Manabii wote walimhubiri Yesu kwamba kila atakayemwamini huyo atapata ondoleo la dhambi. Muhammad kama ni wa kweli, kama sio muongo, tunataka ushahidi. Muhammad kahubiri, ukimwamini Yesu unapata ondoleo la dhambi. Uje hapa mwalimu tuambie. Kwa unapoizungumza Biblia wewe unajificha kwa Wayahudi. Uislamu hauna mashiko. Hauna mashiko kioja. Kwanza wanakosea sana wanapoweka hoja namna hii. Uislamu hauna mashiko kioja. Wewe unatakiwa uamini tu. Sasa kuamini tu sio vizuri. Sisi tunaamini huyu ni muongo, na ndiyo maana habari zinazotajwa kule hazifanani fanani kabisa na huku. 87:18 Qur'an.
87
18.
87:18 Quran inasema hakika hakika haya mnayoambiwa humu katika Qur'an
Ndio. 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 Hakika. Hakika. Haya mnayoambiwa mu katika Qur'ani
yamo katika vitabu vilivyotangulia,
yamo katika vitabu vilivyotangulia,
vitabu vya Ibrahimu na Musa na mengineyo.
vitabu vya Ibrahimu na Musa. Sasa mwalimu akija hapa ndo atuonyeshe kitabu cha Ibrahimu, atuambie kitabu cha Musa, lakini huyu anasema maneno haya ni kopi. Sasa nataka nikuambie, noti original ndio inatangulia, kopi inafuata.
Amen.
Kwa hiyo kopi ukiangalia alama zake utaitambua, lazima uangalie kwenye original kwanza. Kwa sisi tunamchakata Muhammad kwa Biblia, tunaangalia maneno yake, afu tunaenda kumchakata huku kwenye Bible, tunamwona huyu hauna kitu.
Amen.
Akasema wao wana elimu, Wakristo hawana elimu. 757 Qur'an.
757 Quran. 757 au ngenda 582 mwalimu.
Ndio.
Twende 5 au 757 hiyo hiyo.
757.
757 inasema hivi.
Ndio. Ndio.
Au samahani, nimeenda kwenye sura ya mnyama. Allah amenipitia nini? Imekuwaje hapo?
7157 ambao wanamfuata mtume
Ambao wanamfuata mtume,
nabii aliyeumi asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu.
nabii aliyeumi, asiyejua kusoma wala kuandika. Najua hivi ya Uislamu. Sasa sura ya 62 mstari wa pili usiende kuisoma.
Haya,
Sura ya 62 mstari wa pili inasema kabisa Muhammad ametokana na wajinga. Ni nabii aliyetokana na wajinga wasiojua kusoma wala kuandika. Yaani umma wa Muhammad ni wajinga. Wajinga kwa sababu gani? Wakati wa Muhammad pale Maka ilikuwa nchi inaitwa nchi ya ujahilia, nchi ya wajinga. Kulikuwa na watu wanane tu wanaojua kusoma na kuandika, watu sita wanaojua kusoma na kuandika. Katika hao sita, wanne ndio wakamfuata Muhammad: Saidina Ali, Saidina Abubakari, Saidina Umar na Saidina Uthmani. Hawa wanne ndio walikuwa wanajua kusoma na kuandika. Basi Muhammad na umati wake wote hawana elimu. Ndio maana hawa hapo wameambiwa wafuate wa Kristo, hata wakiingia kwenye shimo la mburukenge waende huko, sababu ndio tai.
katika ukurasa wa 1862 mwalimu, katika Biblia, Yesu peke yake ni dini ya kweli
Ndio Yesu peke yake ni dini ya kweli
ilijitoshelea tena kwa moyo wote kumhubiri Kristo duniani kote.
iliyojitosheleza kwa moyo wote. Tumhubiri Kristo kwa moyo wote. Neno dini, Yesu ndio dini ya kweli. Amesoma Imprimatur, na Imprimatur si ndio anatuambia Yesu ndio dini ya kweli.
Yeah.
Mwenyewe amesema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu aje kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bila Yesu hakuna uzima. Sasa Yesu, Muhammad amekuja baada ya Yesu. Muhammad anazaliwa mwaka wa 571. Biblia unayoiona ipo vile vile unavyoiona. Hapo Maka wanaabudu masanamu tu. Nimeshakumbuka 53:16 Sura Najm, tuone alama na kudura za Mungu wa Muhammad.
53
53:16.
53:16 Qur'ani
Muhammad anaona miungu watatu wa kike, ndio alama yake, Mwenyezi Mungu wake.
inasema
Ehe.
53:16
Ehe.
Kilipoufunika mkunazi huo, kilichofunika katika mambo ya kiajabu ya kimbinguni.
Ndio. Twende angalia alama za uandishi bwana.
Okay?
Usiende tu mbele.
Kilichofunika mkunazi huo, kilichoufunika katika mambo ya kiajabu
Kilichofunika mkunazi huo kilipofunika katika mambo ya kiajabu ya kimbinguni,
ya kimbinguni, jicho halikuhangaika
jicho alikuhangaika
wala halikuruka mpaka
wala alikuruka mipaka uliowekwa.
uliowekwa. Kwa yakini aliona Nabii Muhammad
Kwa yakini aliona Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam
mambo makubwa kabisa katika alama
kama mambo makubwa kabisa katika alama kudwa za Mola wake.
kudra za Mola wake. Niendelee.
Endelea.
Je, mumewaona Lata na Uzza
Je, mmewaona Lata na Uzza
na Manata mungu wenu
na Manata Mungu wenu?
mwingine watatu kuwa
Mwingine watatu. Lata, Uza na Manata ni alama za Mungu wa Muhammad. Muhammad amekuta wazee wake wakiabudu masanamu yale 360 Alkaba. Katika Alkaba masanamu 360 na jiwe jeusi Hajar Aswadi, miungu watatu wanamsaidia huyo anaitwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lata, Uza na Manata ni miungu wa kike. Miungu wao walipewa heshima kubwa sana. Mtoto wa kike akizaliwa anauawa kwa sababu ya Lata, Uza na Manata. Muhammad kakuta alichokifanya yeye, kaboresha mila na desturi za kwao. Ndio maana wewe Kisedee huwezi kuswali kwa lugha ya kwenu, lazima utaswali kwa lugha ya Kiarabu kwa sababu unaabudu mizimu ya Kiarabu. Ndio maana hata ile amri ya ile nia katika nguzo tano za Kiislamu, nguzo ya kwanza inasema ninakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Muhammad na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu na Muhammad ni mtume wake. Hii maana yake kuna mola mwingine anaabudiwa. Kama kusingelikuwa na mola mwingine anaabudiwa, hiyo shahada isingetamkwa hivyo. Anapotamka vile kuna Mungu wengine wanaabudiwa. Duniani kuna dini kama 10,000 hivi, lakini dini moja tu peke yake ya Kristo Yesu ndio kiongozi wake yuko hai. Dini zenu zote viongozi wenu wako makaburini wote. Alafu uende ujiulize kwa nini Yesu tu aishi milele na anaishi mbinguni? Mimi nikasema kumbe humu kuna kitu. Haiwezekani miaka hii na hii kalenda hii. Leo tunafanya mdahalo hapa kwa kalenda ya Yesu Kristo. Nilikuwa namuona kwenye mtandao ndugu yangu anatangaza mdahalo utafanyika tarehe 17 mwezi wa 5 2025. Kumbe kalenda ya nani? Ya Yesu.
ya Yesu.
Huwezi kuikwepa. Taja miaka yako, utataja kinyume cha kalenda hii.
Kwa hiyo Yesu ni zaidi ya yote. Huyu anasema eti Muhammad ni mbora wa mitume. We, mbora wa mitume angekaa kaburini. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Amina.
Asante sana Mchungaji Ali Chikawe kwa kupeleka mada hii katika hizi dakika 25 za kwanza. Bila kuchelewa muda, mwenyekiti mwenza, karibu.
Uislamu kwanza tuseme inna lillahi. Huu ni msiba, ni msiba kwa sababu walimu wanatoka nje ya mada. Mada yetu ya leo ambayo ndiyo mada yetu ya kwanza kabisa, tumechagua sisi Waislamu, manabii wote walikuja na dini ya Uislamu, sio Muhammad ni nabii wa uongo. Labda mngeichagua mada hiyo kama mnaitaka na mmeipenda. Sisi hatushindwi, tungeijadili kwa sababu tunachunga nidhamu. Naomba walimu wangu muingie ndani ya mada husika, msiende nje ya mada, msipandikize mada, kwa sababu wanaotusikiliza huko nje inawezekana wana elimu kubwa pengine kuliko sisi ambao tuko ndani ya ukumbi huu. Kwa hivyo twende ndani ya mada, tusitoke nje ya mada. Hii mada Muhammad nabii wa uongo au si nabii wa uongo, hii pangieni siku, au mkiona hiyo mliochagua haifai, iwekeni mada hii tuingie kuijadili. Haiwezekani mwalimu wangu nimpe dakika 10 alafu aje tena ashereheshe mada hii husika ya manabii wote ni Waislamu, alafu aingie tena kwenye mada nyingine. Muda utakuwa utoshi, maana yake mtakuwa mmempa kitu ambacho ni kigumu. Mimi niseme tu kwamba hii mada ipangieni siku, muda huu bila kuchelewa, kwa wale ambao kwanza wanatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ambao wako online. Inawezekana umefungua simu yako unaangalia online, lakini hujui mdahalo unafanyika wapi. Ningependa kwanza kuwatambulisha hapo. Mdahalo unafanyika hapa Mburahati, unafanyika Dar es Salaam. Mburahati maana yake Madoto. Unaweza ukapanda gari saa hii na ukawahi, kwa sababu mpaka saa 8 tuko hapa. Kwa hivyo niwaambie tu wale ambao pengine wapo huko na simu zao wanafuatilia, wajue mdahalo upo sehemu gani. Baada ya kusema hayo, bila kuchelewa, muda huu nimlete mwalimu ambaye ni mwalimu nguli, kwa kuwa walimu wako wengi na kila mmoja anataka leo hapa aseme, afikishe ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitaleta mwalimu mwingine kwa sababu sisi upande wetu hadhiri tuko wengi sana na kila mmoja apate fursa ya kuzungumza. Nitamleta kwenu mwamba wa Miamani, Al-Baladi, Hujjatul Islam, Jamaluddin Sheikh Shafi Shomari Pango SSP, na kuomba utumie dakika 10 kwa ajili ya kusafisha mazingira. Takbir!
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza nami nashukuru kupata nafasi, lakini Chikawe mimi namjua kipindi kingi sana na nilifikiria ameshabadilika kuingia katika mahubiri tunayokwenda nayo sasa, lakini kumbe Chikawe bado yuko kule kule. Nilikaa pale na Bakos tukawa tunazungumza, nikamwambia niliwahi namsikia Chikawe alikuwa anazungumzaga vizuri, lakini alipopanda hapa yani akaja kuvuruga vuruga vuruga, akatoka mpaka mada yenyewe tunayozungumza, akaamua Muhammad nabii wa uongo, Uislamu sijui anaabudia masanamu, kuna waungu watatu, mpaka nikanambia Ibrahim ndo huyu au mwingine. Danieli alipoona Chikawe ametoka katika mada, akaamua kuchukua Biblia ya Mpemato kumpelekea msomaji, soma kipande hiki. Huyo msomaji akakisoma kumrudisha Chikawe katika mada, lakini Chikawe hakuelewa maskini kwamba Danieli alikusudia nini. Chikawe, tushatoka huko, watu wazima sisi saizi tupo huko. Asante.
Chikawe akaja akasoma 6:41 Qur'ani, alafu akaongeza neno maskini. Emsoma 6:41 Qur'ani.
Naam. 6:41 Qur'ani. Baada billahi minash shaitani rajim.
Aha.
Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Bali yeye ndiye mtakayemuomba,
Ndio. Chikawe akasoma hii aya. Mungu anasema bali yeye ndiye mtakayemuomba. Aha.
naye atakuondosheni mnayomuomba.
Mungu atatuondoshea tunayomuomba. Chikawe akasoma ufafanuzi, na wewe soma.
6:41. Haya waonyesha kuwa
Andiko linasema haya yanaonyesha kuwa nini?
makafiri wa zama hizo
Makafiri wa zama hizo
walikuwa afadhali
walikuwa afadhali nini
katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu
katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu
kuliko hawa Waislamu wa zama hizi
kuliko hawa Waislamu wa zama hizi.
wanaoomba mizimu.
Unaona Chikawe aliposema hapo, unaona Waislamu mnaomba mizimu, lakini Chikawe aliposoma hakusoma maneno hayo, alitoa o moja akasema wanaomba, wakati pale kuna double o.
Oh.
Unapoweka double o, manake unaashiria kutenganisha baina ya vitu viwili, wanaoomba, wanaoomba. Kuna wengine hawaombi. Nisikitika sana, alafu mhubiri mkubwa huyu, Kiswahili cha double O hakijui.
Allahu Akbar.
Wakristo wapo wanaoomba masanamu, wapo Wakristo wanaoomba masanamu. Ina maana kuna wengine hawafanyeje? Hii ni double O, Kiswahili tu, sio o moja. Daniel, we mwalimu. Ndio maana Daniel alikuwa anatikisa kichwa, kwa sababu Daniel mwalimu. Mbona hapa kuna double O? Huyu anasema wanaomba, sio wanaomba, wanaoomba. Kweli kwa wale wanaomba masanamu wale bora, kama kuna Muislamu anaomba mizimu. Lakini je, kweli Muislamu anaomba mizimu? 8:2 Qur'an.
8:2 Quran. Baada billahi minash shaitani rajim.
Aha.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio kaka, changamka kidogo, muda mdogo.
Naam. 8:2 Al-Karim. Inasema hivi: hakika wanaoamini kweli kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu,
Aha. Ndio. Mungu anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Waumini wa kweli Mungu anapotaja kwanza nyoyo zao zinaingia hofu, kisha
na wanaposomewa aya zake huwazidishia imani,
na wanaposomewa aya za Mungu imani zinazidi. Ehe.
na wakamtegemea Mola wao tu basi,
Nenda ufafa. Ehe, endelea, endelea.
hawana kuamini mizimu
Waumini jamani hawaamini nini? Mizimu. Endelea.
wala mapango
Hawaamini nini jamani? Mapango. Endelea.
wala shetani
Hawaamini nini jamani? Shetani wala makaburi.
wala makaburi.
Soma ufafanuzi sasa.
Hapa zinatajwa baadhi ya sifa za Waislamu wa kweli.
Kitabu kinasema Bwana Chikawe, hapa zinatajwa baadhi ya sifa za waumini wa kweli. Ehe.
Asiyekuwa nazo basi anajigamba tu,
Asiyekuwa nazo hizo anajigamba. Tuna nini?
na kujigamba hakuna maana.
Hakuna nini? Hakuna maana. Ah, Chikawe bwana, Chikawe bwana. Akatoka kwenye mada Muhammad hajui kusoma. Ah, ngoja na mimi nikufuate Yohana 7:14.
Yohana 7:14 inasema
Unanitoa kwenye mada lakini ngoja nikufuate kidogo. Ehe.
hata ikawa katikati ya sikukuu, Yesu alikuwa kuingia hekaluni akafundisha.
Hata ngoja basi, mpe kidogo dunia msaidie kidogo. Ehe.
Naam, 7:14.
Ehe.
Hata ikawa katikati ya sikukuu, Taje huyu kujua elimu ambaye hakusoma?
Ala, kumbe hata Yesu mwenyewe hakusoma na Muhammad ngoma draw. Acha huko bwana, nishakusafisha, ngoja niingie kwenye mada. Mada ya leo, kuna nabii yoyote asiyekuja na dini ya Uislamu? Sio Muhammad nabii wa uongo. Yaani tunazungumza katika manabii, kuna nabii yoyote ambaye hakuja na Uislamu? Sio mada, ndio tuogelee. Si tunasema manabii wote ni Waislamu. Kwa nini? Tuanze na Nuhu haraka haraka, 71:26 Qur'an.
Qur'ani
71:26.
71:26 ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, katika kitabu kilichokuwa na shaka ndani yake ni mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Aha.
71:26 anasema, na Nuhu akasema,
Ndio. Nuhu akasema kitu gani?
Mola wangu usimwache juu ya ardhi mkazi wako yoyote katika makafiri,
Mola wangu wewe, usimwache katika ardhi hii mkazi wake yoyote katika makafiri. Kwa nini?
hakika ukiwaacha watapoteza watu wako waliotengenea,
Ukiwaacha watapoteza watu wako waliotengenea. Tena
wala hawatazaa ila watoto waovu wenye kufuru kama wao.
endelea.
Mola wangu
Nuhu anasema Mola wangu
nighufirie mimi na wazee wangu
nisamehe mimi na wazee wangu
na kila aliyeingia nyumbani mwangu aliyekuwa ni Muislamu,
na kila aliyeingia nyumbani mwangu hali ya kuwa ni Muislamu, tena
na Waislamu wanaume
na Waislamu wanaume na nani na Waislamu wanawake.
na Waislamu wanawake.
Si tumetoa Nuhu kwa mujibu wa Qur'ani Muislamu 6:79 Qur'ani. Ibrahimu je?
6:76.
79. Na wewe ndio utoe kwa mujibu wa Biblia. Huyu Mkristo, huyu Mkristo, usio tena Muhammad nabii wa uongo, wana waungu watatu. Hiyo sio mada.
Naam. Inasema, mimi nimeuelekeza uso wangu kwa yule aliyeziumba mbingu na ardhi,
Ndio Ibrahimu anasema nimeuelekeza uso wangu kwa yule aliyeumba mbingu na ardhi. Endelea.
hali ya kuwa nimewaachia dini za upotofu.
Hali ya kuwa nimeacha dini zote za upotofu. Endelea.
Mimi ni Muislamu.
Mimi Ibrahimu, Ibrahimu naye Muislamu. Musa je 10 Musa je 10:84 Qur'an. Yeye kaja hapa Musa kaingia kanisani.
10.
Kwani hata mwaka jana si tulifanya mdahalo kanisani ndio Kristo? Elimu gani bwana Chikawe hizi bwana? Kuingia kanisani ndio nakuwa Mkristo. Mwaka jana si tumefanya kanisani sisi ndio Wakristo.
Na Musa akasema,
Musa akasema Mola wetu
Mola wetu, wewe umempa Firauni na watu wake wakubwa.
10:84 Qur'ani.
10:84. Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu,
Musa akasema enyi kaumu yangu, kama nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu.
basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Ala, kumbe watu wa Musa nao Waislamu. Unataka nini tena? Timotheo wa kwanza 4:1, malizia hiyo emprimato, soma. Unakuja 4:1 emprimato, unakuja hapa Ukristo, Kristo cheo, mara Kristo dini, mara Ukristo wa Kristo.
Timotheo
Si tunataka, si manabii wote ni Waislamu. Tutolee na wewe manabii walikuwa na dini ya Ukristo, ndio tunachotaka. Soma, changamka, muda umeisha.
wa kwanza
4:1. Sijui tutaipata hiyo rafiki yangu.
4:1.
Wasomaji hawa.
Inasema hivi. Timotheo wa kwanza 4:1 inasema hivi, tafsiri yake moja kwa moja.
Soma tafsiri yake. Tena katika siku za mwisho watu wengi watajitenga na dini yake Yesu Kristo. Ufafanuzi soma. Hii wameacha hizi kazi, shida hizi. Unaona sasa wanavyopata tabu. Wameacha kuhubiri.
Naam.
Anamaliza hiyo haya. No.
Andiko linasema katika siku za mwisho
Katika siku za mwisho watu wengi
watu wengi watamuasi Kristo na dini yake.
watamuasi Kristo na dini yake. Watamuasi Kristo na dini yake. Kama sio Uislamu, dini ya Yesu. Dini ya Yesu inaitwaje? Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waislamu kunja ngumi, kohoa kidogo, takbir. Ujumbe umefika, hatuna haja kuongeza chumvi. Tunapeleka maiki upande wa pili kwa ajili ya kupata mada sasa, na sio mada tu. Sasa wahadhiri wangu, tunakwenda kwenye maswali na majibu dakika 10, alafu baadaye tunarudi kwenye maswali na majibu. Wako wahadhiri hapa wameingia na mashehe, lakini kwa kuwa muda umetuacha mkono, basi kila anaingia sasa hatuna nafasi tena kumtambulisha. Napeleka dakika 10 upande wa pili kwa ajili ya kuwapa walimu upande wenzetu waweze kupokea aya ambayo ameyasema Mwalimu Shafii Shomari Pango. Waislamu takbir!
Asante sana mnaendelea kutufuatilia. Ni kwamba Mwalimu Shafii Shomari alipokuwa hapa, aliyepeleka somo ni mchungaji Chikawe, lakini yeye kila wakati akawa ananitaja. Ninajua ni kijana wangu, tunaendelea kumlea. Kwa hiyo sisi kama watu wazima tunasema asante. Ninamleta mchungaji Chikawe kwa dakika 10 kuja kuthibitisha kwamba manabii hawakuwa Waislamu kama Waislamu wanavyodai hapa. Karibu mchungaji Chikawe.
Tayari. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Alipokuja Shafii nikajua ya kwamba ndio anakuja kutembea kwenye mada, lakini kumbe yale yale ananishutumu. Lakini Shafii, uelewe ya kwamba mimi nilimjibu mhubiri wako aliyekuwa anasema Wakristo makafiri, nikajibu kwenye huo swala. Yote aliyokuwa ameyasema yeye nimeyajibu. Sio kwamba nilimwachia tu hivi, hapana, kwa sababu hakufundisha mada yenyewe, hakuifundisha kabisa. Sasa huyu anamalizia ya kwamba sasa unaona anavyojikanyaga hata Shafi mwenyewe. Ametoa maandiko pale Timotheo wa kwanza sura ya 4 na ufafanuzi wake kwamba watu wote watajitenga na dini ya Kristo. Ameshasoma tayari na watu wamesikia. Sasa nenda kwenye ufafanuzi pale kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, hiyo dini yake, hiyo dini ya Yesu ni dini gani? Dini Yesu ni dini gani?
Yesu peke yake.
Yesu peke yake
ni dini ya kweli.
Yesu peke yake ni dini ya kweli. Dini ziko nyingi duniani, ziko nyingi, dini zipo nyingi tu, lakini ya kweli ni Yesu. Kwa hiyo watu wengi watajitenga na Yesu. Pale aliposema nyakati za mwisho watu wengi watajitenga na dini ya Kristo, dini ya Yesu, maana yake wengi watajitenga na Yesu. Miongoni mwao Muhammad wa kwanza akafuata wafuasi wake wamejitenga na Yesu. Na Yesu amesema yeye ndio wa kwanza na wa mwisho. 14:6 Yohana.
14:6 Yohana.
Ndio Ndio.
Yesu akasema, Yohana 14:6, Yesu akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ndio. Mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba
Mtu haji kwa Baba
ila kwa njia ya mimi.
ila Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu hakusema kwa njia yangu mimi. Angesema kwa njia yangu mimi, maanake kuna njia inayomilikiwa na Yesu. Lakini anaposema kwa njia ya mimi, maanake yeye ndio njia yenyewe. Ndio maana ufafanuzi unatuambia watu nyakati za mwisho watu watajitenga na dini ya Yesu. Ni nani wamejitenga? Wafuasi wa Muhammad na Muhammad mwenyewe wamejitenga. Yesu ni wa kwanza na wa mwisho, hakuna mwingine tena. Anayekuja hapo ni muongo, sio wa kweli. Japokuwa ananishutumu, anasema kwamba mimi nimetoka nje ya mada. Mwalimu wako tangu mwanzo mpaka mwisho kapiga nje ya mada, nikamfuata huko huko. Mimi sio mbugila mbugila, Bwana Shafii. Wewe niangalie tu hivyo hivyo. Mimi sio wa namna hiyo. Hata wewe hapo huwezi kuongea na mimi. Wewe Shafi, wewe Shafi, ukitaka turuke mada mimi na wewe siku nyingine yoyote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa twende waraka wa kwanza wa Mtume Petro.
Amen.
Mwalimu unafahamu, mchungaji unafahamu waraka wa pili wa Petro pale anaposema Kuyakimbia machafu ya dunia ni kumjua Yesu.
Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 20 na kuendelea inasema, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia
Ndiyo. Sura ya 2 mstari wa 20. Ndiyo, ndiyo. Kwa maana mimi ni mmojawapo niliyeyakimbia machafu ya dunia, nitakuonyesha machafu yenyewe.
kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo,
Ukimjua Yesu umekimbia machafu ya dunia. Muislamu unapooa wanne wanne ni uchafu huo. Ukimjua Yesu mkeo atakuwa mmoja tu. Hilo ndio mojawapo hilo. Ukimjua Yesu utakimbia machafu ya dunia.
na kama wakinaswa tena
Na kama wakina Sotena waliokimbia machafu ya dunia na kushikwa,
na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
Maana ingekuwa heri kwao
Maana ingelikuwa heri kwao
kama wasingalijua njia ya haki
kama wasingelijua njia ya haki
kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa.
kuliko kuijua kisha amri takatifu waliopewa. Njia ya haki ni Yesu, hiyo inatoka mbinguni. Haki ya Muislamu inategemea sheria, haki ya Muislamu inategemea sheria, haki ya mbinguni haitegemei sheria. Ndugu zangu, jambazi linaweza likaua likajitetea mahakamani likaachiwa huru, amepata haki yake kwa mujibu wa sheria. Kwa haki zenu za kisheria za kutegemea sheria, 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 hizo haki za kwenu za kibinadamu sio za Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Haki ya Mungu ni Yesu mwenyewe. Ukimpokea Yesu na kualika Muislamu jioni ya leo, na Yesu yuko hai, anatuona hapa, anatuona. Mtume kafa, haoni chochote hapa, ametuona Yesu. Ukimtegemea huyo umepata nani? Sasa Shafii akawa ananishutumu, anasema kuna maneno mimi niliongeza, kuna maneno niliongeza, akarudia yale yale, akaweka neno o ili kuwafanya Waislamu waone ni sahihi kabisa anachokisema. Lakini twende sura ya 2 aya 102
2:102 Suratu Bakara, sura ya ng'ombe jike mwenye rangi ya manjano duniani hayupo, si yuko wapi?
na 2. Hapa kuna maelezo yanayotolewa hapo ya mambo ya uchawi na
2:102.
Allah Subhanahu wa Ta'ala kaleta malaika wawili Haruti na Maruta nchi ya Babeli kufundisha uchawi.
Ufafanuzi wake,
Nenda kwenye ufafanuzi.
Sulemani anayetajwa hapa ni Nabii Sulemani.
Sulemani anayetajwa hapa ni Nabii Sulemani.
Wayahudi wanamuitikadi Nabii Sulemani kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi, si mtume.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi na hawa wachawi wa Kiislamu
Basi na hawa wachawi wa Kiislamu
humnashibishia Nabii Suleimani hizo elimu zao za uchawi.
kumnasibishia Nabii Suleimani hawa wachawi wa Kiislamu. Shafi anasema baadhi, Korani haisemi baadhi. Shafi we vipi? Sasa wakati anasema sijasema chochote, nimetoa andiko, naomba nirudie. Nimetoa maandiko, manabii wote kabla ya Muhammad na nabii wa mwisho kama kwa huduma ya kinabii wa mwisho ni Yesu, hakuna mwingine tena baada yake. Wote walikuwa Wakristo. Rudia Wakorintho wa kwanza anza 10, huku 10:1, anza pale 10:1 mpaka 4 pale tuliposoma awali. Hawa hawataki kuelewa.
Petro wa kwanza 1:10, Biblia inasema katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo.
Ndio. Ndio. Katika habari za wokovu huo. Ndio. Ndio. Hawa manabii waliongozwa na Roho wa Kristo. Kama Muhammad ni nabii wa kweli, usinishutumu. Shafii, usinishutumu. Kama Muhammad ni nabii wa kweli, lazima aongozwe na Roho wa Kristo. Unao ushahidi Muhammad aliongozwa na Roho wa Kristo? Manabii wote waliongozwa na Roho wa Kristo kabla ya Muhammad. Nenda Wakorintho wa kwanza 10:1 mpaka 5 mpaka 4.
Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4.
Wa kwanza mpaka wa 4.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa roho wa Musa
Ndio. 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 Wote wakabatizwa wa Musa,
katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho,
Ndio. Wakanywa chakula kile cha Roho.
wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Ndio. Ndio. Sasa nimkasoma andiko hapa, Musa alikuwa kanisani na aliongozwa na Roho wa Kristo. Shafii anakuja analeta aya 10:84 Qurani, Musa alisilimu baada ya kufa.
Yaani Musa anasilimu baada ya kifo chake. Muhammad kawasilimisha wengi. Hebu 26 40 na 49 pale, 26 46 pale Qur'ani 26 46. Sasa huyu mumsikilize na hawa wachawi wa Farao walikuwa Waislamu pia, walisilimu.
29
26 46, anzia 46. Wachawi wa Farao Muhammad anasema walisilimu.
26
26 46 Qur'ani.
26 46 Qur'an
Kweli nasisitiza dini ya kweli ni Kristo Yesu. Wanaomwamini wataitwa Wakristo kwa maana ni mali yake. Galatia 3:27 mpaka 29 inathibitisha, utaenda kusoma maana kuna wengine wanabaktari hapa. Kwa hiyo wote waliotangulia ni mali ya Kristo. Hakukuwa na Muislamu atoe andiko, anakuja kusema Muhammad anawasilimisha akina Musa, kamsilimisha mpaka Adamu, kawasilimisha na wachawi wa Farao. Hebu tusome.
26 46.
Ndio wachawi walipopinduka,
Hapo wachawi walipopinduka wakasujudu walipoona haki imedhihiri, wakasema tunamwamini Mola wa ulimwengu wote, Mola wa Musa na Haruni.
sawa, ndio ndio ndio.
Firauni akasema, mmemwamini kabla ya sijakuruhusuni?
Ehe. Firauni, Farao anawaambia wachawi wake, mnamwaminio kabla sijawaruhusu. Ehe.
Bila shaka yeye ni mkubwa wenu ambaye amekufundisheni uchawi.
Ehe. Ndiyo, yeye kakufundisheni uchawi. Ehe.
Basi mtajua, mtaona kwa yakini,
Mtajua, mtaona kwa yakini.
nitaikata mikono yenu na miguu yenu kwa kubadilisha,
Nitakata mikono yenu na miguu yenu kwa kubadilisha, manake mkono wa kushoto na mguu wa kulia, mguu wa kuume, mguu wa kushoto na mkono wa kulia. Ehe.
kutofautisha mkono wa kulia na mguu wa kushoto na mkono wa kushoto na mguu wa kulia, na kisha nitakusulubuni nyote.
Sawa. Ndiyo. Ndiyo.
Wakasema haidhuru,
Wakasema wachawi. Sikiliza, Muhammad anasema hapo, nyinyi ndio mmemwamini mnabii wenu. Anasema manabii wote walikuwa Waislamu. Sikiliza na hapo. Wachawi wakasemaje?
wakasema haidhuru, hakika sisi sote tutarejea kwa Mola wetu.
Ndiyo.
Bila shaka sisi tunatumai ya kwamba Mola wetu atatusamehe makosa yetu, maana sisi tumekuwa wa kwanza na wenye kusilimu hapa.
Ndiyo. Ndiyo. Wachawi wa Farao walisilimu wakawa Waislamu. Sawa. Kwa hiyo
Muda usimamishwe, muda.
wakati wanaongea hayo, wachawi wa Farao hawapo, Farao hayupo, Musa hayupo, wote walishakufa zamani. Muda umeisha. Haya, asanteni kwa kunisikiliza. Mungu wangu Yesu awabariki sana.